Because it's important that there will be no power blackout in those areas where there are by-elections.
Mr. Witness, are you registered with any accredited body as speaks to your expertise?
Yes, Your Honor.
Which body, Mr. Witness? Tell the court the full name of the body. Don't Google it. Just tell them. You are a witness. You are an expert. Don't, the video is not an extraction report. Have you filed any? Yes or no?
No.
Ensure umelike hii video and please don't try to swipe up. Wale wageni, ensure mnajiunga na sisi ili kumake sure wakati ambapo tuna update anything, YouTube automatic watakuwa na kuwekea ili uweze kujionea. You see guys, nimekuwa nikiwaambia, nilijua tu President William Ruto watakuwa na hii njama ya kuzima stima wakati ambapo elections zitakuwa zinafanyika in Mbeere North, Malava and Bungoma County. So now, story ya William Ruto ya kuzima stima ishajulikana tayari, na nilikuambia hakuna kitu William Ruto atakifanya without Rigathi Gachagua to be informed. Rigathi Gachagua anakuanga na spy pale ndani, and the more William Ruto anaendelea kucheza games, the more Rigathi Gachagua pia anaendelea realizing na kutoboa hizi siri. So now Rigathi Gachagua amepeana warning to Opiyo Wandayi, PS wa Energy, ili ku make sure hakuna stima itazimwa kesho wakati ambapo elections zitakuwa zinafanyika. Na unajua walikuwa wameplan vizuri tena zaidi ili ballot papers ambazo zishakuwa rigged ziweze kuingizwa pale. Unakumbuka pale Tanzania wakati ambapo elections zilikuwa zinafanyika, kuna ballot papers zilikuwa zinaingizwa pale kazi zishasahihishwa tayari, kumaanisha Mama Samia Suluhu ashapigiwa kura. Na ndio ile game plan ya William Ruto alikuwa ameplan na Rigathi Gachagua ashatambua.
One thing, we have credible information as part of the strategy in case they don't succeed during the day to introduce the pre-marked ballots. The officers in civilian will cause chaos at 5 to delay the counting until nightfall. And once it's dark, the PS for Energy, Alex Wachira, has confirmed to everybody that there will be power blackout in all these areas so that it creates the best environment for chaos and for getting the pre-marked ballots into the ballot box. We want the CS Energy, Opiyo Wandayi, to confirm to the people of Kenya, because it's important, that there will be no power blackout in those areas where there are by-elections. Because this will be a clear testimony that all institutions in this country have failed, and they are part of the Kenyan fraud of stealing from the people of Kenya their birthright. And Alex Wachira has confirmed in that meeting that was in Embu. And what I must tell these government people is that the police force is as dissatisfied as the rest of Kenyans. That police force is divided right in the middle. All those things, they are being planned, they are being relayed to us in real time. Because these are also parents. Their pay slips have been raided. The police, they are complaining. SHA deductions, housing levy, they are equally discontented. Most of presiding officers who have been approached, their teachers, they are very discontented. So all those things you are planning using government might is in public knowledge, and it will be relayed as it comes. So we are also asking the media finally, please keep an eye on the happenings tomorrow. Have your teams everywhere. You have a responsibility. This is your country, to inform the people of Kenya what is going on. Because once these things are exposed, it's a deterrent. So please let the media help the people of Kenya by having live coverage of all these by-elections so that people of Kenya can see what's going on. And you are lucky that we have given you an update of what is happening and what we expect. So also carry rubber shoes. Because the goons, I am sure they have instructions to descend on you.
I don't want to scare you, but because I'm a truthful man, it's just to tell you the truth. Because I know they'll want to intimidate the media, to grab your cameras. So please carry your rubber shoes and also have a few of your own guys. They don't have to be goons to cover you up, so that your camera is safe and you are safe too.
Yeah, indeed.
And please take care of yourself. So when I was in Narok, I was well prepared with a helmet because I had adverse information. I've told you the police force is divided right in the middle. It's the police who are calling me. "Tunakungoja wewe na utapigwa mawe, utapigwa risasi, so tafuta bulletproof vest uweke na uchunge kichwa yako ndio wana target." So nilikuwa na helmet ile bulletproof because I had prior information. No? So even you, I'm giving you a head start. So mjue. Si mtajitayarisha pia?
So story ya William Ruto imeanza kuwa exposed na inaendelea kuwa exposed daily. Hakuna kitu atakifanya without us to be updated. Next story of the day, Nuru Okanga story yake ilichemuka upande wa Milimani Law Court. Unajua sasa wameamua kuja na ile clips ama kama evidences instruct Rigathi Gachagua to shoot President William Ruto. I don't know kama Rigathi Gachagua ni askari.
Your Honor, the first video is from Deep Media.
Hata mama yako akikufa lazima utakula. Mimi nakubaliana na ile hali niko nayo saa hii, mtoto wangu ni mgonjwa, but mimi najua Mungu wako atanisaidia. Nataka nishukuru Babu Owino, mbunge wa hapa, gavana wa 2027 hii Nairobi. Nataka nishukuru Justina Syokau. Nataka nishukuru Makarena kwa kusimama na mimi jana. Dawa ilikuwa imebadilishwa ya 15,000 na akanibuyia jana, tulikuwa na yeye Kenyatta. Nataka nishukuru hao viongozi kwa kusimama na mimi, na ninajua wakati wanasimama na mimi, mtoto atapokea uponyaji, kwa sababu wanaposimama na mimi hivyo, the same time wananiombea. So far Justina ananiombea usiku na mchana. Nataka nimshukuru, na yeye ndiye anaweza kuwa bishop katika nchi yetu ya Kenya, sababu maombi yake nimeona improve kwa mtoto. So nataka niseme hivi na sitaongea sana. Nataka niseme hivi, mambo ya Mount Kenya, jana niliona walimeet Baba na nikawa na uchungu kidogo, na pia nikajihurumia, nikasema kumbe Raila Odinga ako na roho ya utu. Unaweza mtusi leo na kesho ukule na yeye kwa sahani. Nikikumbuka venye watu wa Mount Kenya walifanya Raila Odinga, nikikumbuka venye watu wa Mount Kenya wamefanya Raila Odinga, ati saa hii wameona Raila Odinga ndio the best, anaweza unganisha Mount Kenya. Nashangaa sana, nashangaa. Kumbe Raila Odinga ni simba hii Kenya. Raila Odinga alikuwa amesema mambo ya one man, one shillings, one vote, one shillings. Wakakataa, walikataa, wakapinga. Saa hii wamesha realize Raila Odinga alikuwa anaongea nini. But Baba, sisi hatuwezi kukulipa. Baba Raila Odinga, baba wa taifa, baba wa nchi, baba wa Afrika, baba wa East Africa, Baba Raila Odinga, ile kitu naweza kuambia, Mungu ndiye ako na bahasha yako. Umesaidia Kenya vya kutosha, umesaidia watu wa Mount Kenya vya kutosha, lakini hawakuona. Nataka nishukuru Uhuru Kenyatta kwa kuambia watu wa Mount Kenya, msijaribu. No, nema, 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 nike, nema. Wakasema wewe na mzee muende nyumbani. Saa hii wanapitia Uhuru, usiongee. Hao watu wanatudanganya, Gachagua na Ruto ati wamekosana, ndio tusahau wapitishe finance bill ya 22%. Hatutakubali. Hatutakubali. Hiyo ikipita, tutakunia State House mafi mingi. Mtatuua. Hiyo mambo ya finance bill tunakataa. Mwisho, nataka niambie Rigathi Gachagua, wewe uko sawa, kwa sababu Ruto alisumbuanga Uhuru Kenyatta, wewe pia msumbue. Sumbua yeye kabisa.
Kama mwanaume.
Na Ruto akileta mchezo, Gachagua, ulikuwa DO. Na unajua kazi ya DO ni nini? Unajua kurusha bunduki.
Chukua pisi weka kwa mfuko. Time yeye. Piga risasi. Fadhali ukalie hiyo kitu. Hatuwezi kuwa na rais mwenye anatembea tourism. Kila wakati ametembea, kila wakati anatembea, kila wakati anatembea. Bwana, enough is enough. Mimi najua mtaongea sana. Ati mtoto ni mgonjwa na ninaongea. Hata mama yako akikufa lazima utakula. Hata mtoto wangu akigonjeka haitanizuia kutetea Wakenya. Niko hapa kwa niaba ya Wakenya na ninaongea kwa niaba ya Kenya. Naongea kwa niaba ya maisha ya kawaida ya mtu. Nataka kutoa order. Kuna nyumba pale Riverbank, ati huyo jamaa ako na pesa sana, ameenda kwa court, hiyo nyumba isiangushwe. Nataka kutoa order, hiyo nyumba ianguke chini haraka haraka iwezekanavyo. Huwezi angusha manyumba za watu ati kwa sababu wewe umejenga ghorofa tano juu, ati wewe ni soja Mkalenjin.
Ni soja Mkalenjin. Soja Mkalenjin.
Hiyo nyumba iangushwe haraka. Order from above, order from Jacaranda. Hiyo nyumba ianguke Venye Ruto aliamua kuangushia watu manyumba, hata hiyo ya Mkale ianguke chini.
haraka sana.
Hatuwezi kubali hiyo nyumba kukaa hapo.
Yako na rank huko kwa bara.
Hatuwezi. Hata kona from next week ikuwa chini mara moja. Order from above.
Ama hiyo nyumba iko na deal hapo.
Order kutoka president wa bunge la mwananchi Jacaranda. Tumesema tukiwa na Jahom kama president wa Jacaranda, hiyo nyumba ianguke chini. Isipoanguka wiki moja ikiisha, tutaangusha, tutaangusha, upende msipende.
Mpaka na wamama, watu wote watajikusanya na tutakuja tutakuletea kule na tuangushe hiyo nyumba. Hata kama wewe ni soja, wewe ni Mkalenjin, huo sijui Chemoge, utatuona hapo.
Lazima ianguke. Lazima ianguke. Ianguke.
Nataka niambie Sakaja, hata kama umepita kwa UDA huwezi kuwa governor wa 2027 hapa Nairobi. Hiyo haiwezekani. Hiyo ni ndoto. Hiyo mambo ya mbwekse mbwekse mbwekse, enda ufanyie kwa nyumba yako mbwekse mbwekse mbwekse. Hapa Nairobi hatutaki mambo ya mbwekse. Saa hii town inanuka, kila mahali inanuka. We uko tu pale mbwekse mbwekse, uko tu TikTok tap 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 Na kupatia watoto rasta.
Na kunyoa ndevu.
Pia kukusanya takataka hawakujui, ati hakuna malori, mtaa inanuka. Sasa wanakusanya nini?
Tunataka tuambie Babu Owino, mbunge wa hapa, 2027 vijana wote tuko nyuma yako. Wewe ndio gavana wa hapa. Kama Babu Owino ni kijana mdogo na ako tu na MP kiti kidogo, lakini ukimpigia simu hata saa 8 ya usiku anachukua simu Na anajua kupanga kazi.
Na anajua kupanga kazi. Na anapanga.
Angalia wale wamama wanatembea na Babu Owino, wote ni wanono. Angalia Sakaja, wote wamekonda, hawako. Babu Owino mpaka ameandikia wamama always na ni mbunge. Tunataka Babu Owino akuje gavana, ndio sisi tutanona. Wewe Sakaja, jipange kwenda nyumbani, nyumbani asubuhi mapema, utakuwa umeenda nyumbani.
mapema
Hiyo mambo ya mbwekse mbwekse mbwekse, Wewe.
Mapema mapema. Mapema mapema.
So mimi nataka nishukuru kwa hayo mambo ya Mount Kenya, mjipange huko. Raila Odinga, namalizia kwa ujumbe. Raila Odinga, Raila Odinga, Jakom, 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 Agwambo, Raila. Naambia baba Raila Amolo Odinga ya kwamba tunajua Ruto amekuweka kwa mfuko ili atufinye, tunajua hii mambo ya AU ungewachana nayo. AU haiwezi tusaidia sisi.
Rudi kwa kiwanja.
Nasaidia ma president.
Hiyo AU inasaidia ma president. Baba, jiuzulu kwa hiyo kiti, tunakutaka kwa ballot 2027. Tunataka kukomboa Kenya. Juzi Ruto ameenda Amerika na 200 million. Anasema rafiki yake alimlipia 10 million. Kwani sisi ni watoto? Sisi ni watoto?
Kama Kumbe Chebukati pia alikuwa rafiki yake.
Sisi ni watoto?
What are you saying?
Sisi si watoto. Huwezi tumia 200 million na unatuambia ati rafiki yake amekulipia 10 million.
Kwani Ruto sisi ni watoto? Ruto sisi ni watoto?
Alafu sema anasema
Mimi nataka niambie Ruto na niambie Wakenya na niambie Kalonzo, Eugene Wamalwa, Wajackoyah, Oparanya, Ali Hassan Joho, shikaneni mfanye maandamano. Ile kazi Raila alikuwa anafanya amewachia nyinyi. Kalonzo, Eugene Wamalwa, Wajackoyah, Oparanya, Ali Hassan Joho. Kwa nini Abdul Somar? Kwa nini hamwezi operate maandamano? Simba Arati, mko wapi? Mko wapi? Ama mlikuwa mnatandia tu baba kwa mgongo?
Ati baba akisema
Msipofanya maandamano tutajua mlikuwa mnadandia Raila Odinga. Na hivyo ndio Wakenya wanajua.
Na tunaomba Raila.
Kalonzo, kama unataka kuwa president wa 2027, kuja kwa barabara upigwe tear gas.
Tunaomba Raila anguke arudi Kenya.
Wewe.
Raila anguke. Arudi Kenya.
Arudi Kenya.
Hata pia mimi nakuunga mkono. Tunaomba yule mama achukue hiyo kiti. Raila tunamtaka 2027.
Raila, hatutaki Raila nje.
Na mimi nataka niambie yule mjinga wa South Africa. Anajua nani, anaitwa nani? Malema.
Malema.
Malema. Malema. I want to talk to Malema in South Africa. Malema is, you are very stupid, Malema. And you are very confusion.
Innocent idiot.
Innocent idiot. One pumbavu.
Pathetic.
Huh?
Pathetic.
Pathetic.
Pathetic brain.
Mwambie.
Pathetic brain.
Tell her.
Stupid.
Tell her. Tell her.
Pathetic brain.
Who?
Malema.
Who?
Unyuka.
Your Honor, that's the first video. I'd like to play the second video.
Nataka niambie Rigathi Gachagua, wewe uko sawa, kwa sababu Ruto alisumbuanga Uhuru Kenyatta, wewe pia msumbue, sumbua yeye kabisa.
Kama mwanaume.
Na Ruto akileta mchezo, Gachagua, ulikuwa DO na unajua kazi ya DO ni nini? Unajua kurusha bunduki. Chukua pisi, weka kwa mfuko, time yeye, piga yeye risasi.
Nyonga yeye.
Afadhali ukalie hiyo kiti. Hatuwezi kuwa na rais mwenye anatembea tourism kila wakati ametembea, kila wakati anatembea, kila wakati anatembea. Bwana, enough is enough.
Your Honor, I will use 5 minutes of the court's time to ask the witness few clarifications. Mr. Witness, my first question is this.